Shalom shalom, nawasalimia watu wa Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimefundisha kwa muda mrefu sana kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani. Mtu yoyote ambaye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo anaamini katika Utatu Mtakatifu kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, huyo ni mpagani. Huyo ni mpagani. Nimefundisha na hayo madarasa kwenye YouTube channel yangu, nauliza, je, Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya Biblia au ni mambo yaliyoingizwa? Kwa hiyo watu wengi wananipigia simu kuuliza hili swala. Ngoja nieleze tena kidogo. Kabla ya kueleza, nifafanue historia. Kila kitu kina mwanzo wake. Yaani kila unachokiona watu wanakifanya katika hii dunia kina founder, kuna aliyekianzisha. Ukisoma Agano la Kale, hakuna kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Mungu alijulikana, Mungu ni mmoja tu, hafanani na chochote. Kwenye kitabu cha Hesabu iko clear, Mungu si mwanadamu. Iko wazi kabisa. Kwa hivyo ukisoma Agano la Kale kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, Wayahudi wenyewe, Mafarisayo, waandishi, ukiwaambia habari za Utatu Mtakatifu yani hawakuelewi. Yani iweje sisi Wakristo wa leo njia ya msalaba huu ni upagani huu. Na wewe unayeamini kwamba Yesu ni Mungu, sio mwana wa Mungu, ni Mungu, yani katika nafsi tatu, yani wewe yani wazungu wanasema garbage in garbage out. Yani mapepo yatakutesa sana na utaombewa sana na utakwenda kwa wachungaji wa uongo, watakuhubiri, watakudanganya, utaumia. Kwa sababu gani? Maarifa ulionayo sio sahihi kuhusu Mungu. Sasa utakupataje nguvu zake? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo Trinity kihistoria ilianzia Babeli, ndipo palianza kutokea kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu, kipindi cha utawala wa Nimrodi, kipindi cha baba yetu wa imani Ibrahimu yupo duniani. Nimrodi ndiye alikuwa mungu mtawala. Jamani, watawala wafalme ndio walikuwa wanaitwa miungu. Kwa hivyo anapokufa yule anayemrithisha alikuwa anamrithisha mke, anakuwa malkia. Mke anapokufa anayerithi ni mtoto wa yule mwanamke. Wewe unaona king wa nani wa huyo malkia Elizabeth, juu alikuwepo mwanaume, alivyoondoka akaja malkia Elizabeth. Baada ya malkia Elizabeth, sasa hizi kuna King Charles, mtoto wake wa kiume. That is Trinity. Kwa hiyo ukienda katika maisha ya Misri, kwa hiyo kulikuwa Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi. Kwa hivyo ile nguvu iliyokuwa kwa Nimrodi ikafanya kazi hiyo nguvu kwa Semiramisi, alafu ikafanya nguvu hiyo hiyo kwa mtoto wa Semiramisi anaitwa Tamuzi. That is Holy Trinity. Ilipokuja kipindi cha mafarao Misri, kukuwepo na Osiris, Isis na Horus. Ndo hiyo hiyo Trinity. Osiris alivyokufa akamwacha Isis, kisha mtoto Osiris, Horus. Si mnanielewa? Hiyo ni kipindi cha Farao. Leo tukiongelea upagani duniani, tunazungumza Mabudha kwa kina Krishna kule, tunazungumza Wahindu wana issue ya Trinity. Alafu issue yoyote ya Trinity lazima ihusishe masanamu. Lazima ihusishe masanamu. Kwa hivyo ilipoingia issue ya Trinity katika imani ya watoto wa Ibrahimu baada ya Yesu Kristo miaka 300 pale Naisea, ndipo watu wakaanza kuabudu kupitia masanamu. Nakwambia wewe uelewe tulikotoka, sio unang'ang'ana kwenye maandiko bila kuyaelewa. Nitafika hapo kwenye maandiko, nataka nieleze kidogo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa inaona nikupe historia. Kwa hiyo Osiris ISIS na Horus. Leo ukienda India kule kuna utatu, kuna masanamu yamepangwa hivi. Nimeeleza vizuri katika video clip zangu zile nafundisha zamani kidogo, kama miaka 4 iliyopita. Ukienda kwenye Buddha kule kuna yule Buddha na wale mabuddhist wanaelewa ile misanamu yao ile iko mitatu, ile miungu yao, na Hindu iko mitatu. Ndio wakatuletea mwaka wa 300 Yesu ameshaondoka duniani. Roman Empire inafanya ndoa na Ukristo. Kwa hiyo wakaingiza yale masanamu, ndio wakaanzisha njia ya msalaba hii. UTATU MTAKATIFU ni upagani. Sasa baada ya haka kahistoria kafupi, nieleze watu wanatumia maandiko. Leo nataka nitumie tu ili andiko moja tu ambayo watu wanalitumia. Mbona Yesu alivyoondoka? Mbona Yesu alivyoondoka alitufundisha kwamba Injili ya Mathayo sura ile ya 28 ule mstari wa 19 ndio watu wanasimamia hapo, na kwenye kitabu cha waraka wa Yohana ile na yenyewe nitakuja nigusie kidogo wakati mwingine, lakini leo ngoja nigusie hapa. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanasema huu ndio UTATU MTAKATIFU. Ili andiko hili, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nabii Eliya, mbona ndo utakatifu wa UTATU MTAKATIFU si huu? Andiko hili lisome mara 5, mara 10, mara 20, utalielewa vizuri. Leo kwa neema ya Mungu Baba katika Kristo, naomba nikufafanulie vizuri hili. Ili andiko alijafundisha UTATU MTAKATIFU. Wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani kuna Mungu Baba, ndiyo muumbaji, ndiyo mmiliki wa kila kitu. Yesu Kristo ni mwanawe. Yesu hawezi kuwa Mungu hata siku moja. Nyie nyote mnaoomba Yesu, mnalia, mnaimba nyimbo Yesu ni Yesu nisikilize, Yesu nini, Yesu, Yesu, Yesu. Yaani hawezi Yesu hana mamlaka ya kukusikiliza. Yesu ni njia ya kukupeleka kwa Baba. Yaani unapoomba kwa Yesu uko wrong, yaani hutafanikiwa. Labda angelikuwepo yeye hai duniani. Alipokuwa anawaambia mkiomba chochote kwa jina langu, alikuwepo hai. Unajua, unaposhindwa kuisoma hii, lazima uisome uielewe hii Biblia. Kuna ministry tatu, kuna huduma tatu za Yesu. Kuna huduma alizofundisha akiwa hai. Ile huduma aliipeleka kwa kondoo waliopotea wa wana wa Israeli alipokuwa hai. Kwa hivyo meseji zote alizofundisha pale ukizitumia wewe leo yani hazifanyi kazi. Ukimuomba Mungu kwa jina la Yesu leo haliwezi kufanya kazi. Nawaambieni ukweli, jina la Yesu haliwezi kufanya kazi leo, halifanyi kazi. Yesu alipokuwa anawaambia ombeni kwa jina langu chochote mtapata, ni kwa sababu alikuwepo na mwenye mamlaka ya hii dunia alikuwa anamuogopa. Ndio maana akwambia ombeni kwa jina langu. Hakuambia hii message jina la Baba. Yesu alisema kazi zote ninazozitenda mimi nazitenda kwa jina la Baba. Kwa hivyo yeye alikuwa ameshakamilisha kumsaidia mtu yoyote. Ana haja ya kutaja jina la Baba wakati yeye yupo. Tajeni jina langu, mimi mtoto wake, mkimuona mimi mmemuona Baba. Kwa hiyo wale wa Kristo wafuasi wake kipindi yupo, walipokuwa kitaja jina lake kila kitu kinakuwa. Wewe sasa hizi huwezi kutaja jina la Yesu kwamba likakusaidia. Mtapigwa hela mno, mtaomba sana, mtafunga sana, mtakemea sana, hakuna kitakachobadilika.
Hao wanaoona wanakemea wanafanya miujiza, hao wachungaji, maaskofu, wachawi. Hao ni wachawi, hawana nguvu. Mbona wengine nguvu zimeisha? Yaani inakuwaje? Mwingine amekuwa mwanasiasa siku hizi, wengine wakuwa na mahela mpaka kwenye mandoo siku hizi, zile nguvu zao kwa jina la Yesu hatujui ziliendaga wapi. Hivi hamsituki tu watoto wa Mungu? Ukikosea methodology utakosea outcome. Yaani ukistore ujinga uta output ujinga. Ndio kompyuta ilivyo, yani input, storage, processing na output. Yaani ukiinput kwenye akili yako kwamba nitatumia jina la Yesu kuomba, output hautapata kitu. Ndio nataka nikufundishe hapa. Sasa Yesu baada ya kufa akafufuka, akaondoka yeye. Akasema, jamani, kwa jina la Baba. Lakini alipokuwepo alisema kwa jina langu. Can't you analyze? Wakati alipokuwepo hakuwahi kuzungumza ishu ya jina la Baba. Alipokuwa anaondoka ndio alisema tumieni jina la Baba. Leo kuna Mkristo anatumia jina la Baba leo. Leo kuna Mkristo Mpentekoste mrokole anaomba kwa jina la Baba. Kama mnapenda penda sana hii Utatu Mtakatifu, mbona hatuwasikii kusema jina la Baba? Nyie kila kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pepo toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la... Mbona la Baba mlitaji? Mbona sio kusikia kwa jina la Yawe, kwa jina la Yehova? Wengine wameenda mbali wanafikiri Yehova ndo Yesu. Jamani, mtapotea vibaya nyie watu. Kwa hivyo alipowaambia Yesu, alipokuwepo aliwaambia kwa jina langu mimi, kwa sababu yeye yupo hai. Ndio unasoma ile Injili ya Yohana, zile meseji zote ni yupo. Tukiomba jambo lolote kwa jina lake linafanyika. Si unanielewa vizuri? Alivyoondoka akasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa pointi iko hapa. Yesu hakuwatuma watu wakaabudu. Hakusema enendeni mkawafanye watu, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wakiabudu kwa jina la Baba. Hakusema hivyo. Hatuabudu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Angesema tukaabudu, hapo ndo Trinity tungeifanya. Ila alisema mkawabatize. Hivi kubatiza maana yake nini? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Baptism yani ni neno la Kiingereza, yani kwa batiza, ambalo limetolewa katika lugha hizo za Kiebrania, kuzamisha. Kuzamisha ndio baptism. Yani linguistically ni kuzamisha mtu. Wakati huo zamani ilikuwa inatumika kuzamisha mtu kwenye maji, ndio unambatiza kama alivyosema Yohana Mbatizaji. Ndio maana akasema saa inakuja sasa hatutawabatiza watu kwa maji, tutawabatiza watu kwa Roho. Kwa hiyo baptism ilikuwa ni swala la kumzamisha mtu kwa maana ya kutubu, kuacha dhambi, unambatiza. Lakini kwa maana ya technical meaning, kwa maana ya kiroho, kubatiza ni kuuzamisha, kukutoa katika ufahamu wa kijinga. Unazama kukutoa kwenye ufahamu wa kijinga na kukufundisha ile kweli ya Mungu mpya tofauti. Watu walikuwa wanamwabudu Mungu kimwili, wanabatizwa, saa inakuja wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho. It's a new information, it's a new knowledge, it's a new skill, it's a new idea ya namna ya kumwabudu Mungu katika roho. Kwa hivyo ili mtu uweze kuielewa, ulihitaji baptism, ulihitaji mafundisho, ulihitaji elimu, ulihitaji skill, ulihitaji maarifa. Sasa yale maarifa ya kumwabudu Mungu katika roho ambayo katika Agano la Kale hayapo, ndio inatumika neno baptism. Kwa hivyo mkawabatize, mkawafundishe jina la Baba. Ili uweze kubatizwa kwa jina la Baba ni kutubu na kushika amri 10. Ndio maana watu waliomfuata Yesu akawaambia kwenye Mathayo 17 pale, je, umezishika amri? Ili umfuate Yesu lazima kwanza amri 10 za Mungu huo umezikamilisha. Hapo umebatizwa kwa jina la Baba.
Kisha baada ya kuwa umekamilisha amri 10 za Mungu, ndio unakwenda na jina la Mwana. Kwa Mwana unakwenda kuamini kwamba Yesu Kristo amekufa na kufufuka kwa ajili ya kuokoa mimi dhambi zangu, kwa ajili ya kuniondosha mimi kwenye ile laana tunayozaliwa nayo wanadamu iliyosababishwa na Adamu na Hawa. Hiyo imani ya kwamba mimi sipo tena ndani ya laana ile ya Adamu na Hawa ndiyo inaitwa sasa umebatizwa kwa jina la Mwana. Umetoka kuwa mwana Adamu, unakwenda kuwa mwana wa Mungu. Umezaliwa mara ya pili kwa namna ya kiimani. That is baptism in the name of Jesus, in the name of the Son of God. Kisha kubatizwa kwa jina la Roho Mtakatifu ni kuitafuta mamlaka ya kutenda kazi, kupambana katika ulimwengu wa roho. Saa inakuja wamwabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho. Wewe unajua kumwabudu Mungu katika roho ni ule uwezo wa kupambana matatizo yako, kupambana na shetani. Haleluya. Kwa hiyo ukiweza kujua kubatiza katika jina la Baba, umeacha dhambi. Kubatiza katika jina la Mwana, maana yake unaamini damu ya Yesu kwamba imekukomboa. Kubatiza katika Roho Mtakatifu, maana yake una uwezo wa kumwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu, katika roho na kweli. Hivi vitu vitatu ukiweza kuvifahamu, then hakuna nguvu za giza zinaweza zikakutesa katika hii dunia. Ndio maana Paulo akasema nasi tumeondolewa, tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza. Kama wewe unaamini katika Trinity, jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ya kipagani, ndio maana nguvu za giza zinakutesa. Huna hiyo maarifa ya hii jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nimalizie, tujifunze kwa Yesu mwenyewe kabla hajatutuma sisi tukawabatize watu katika jina la Bwana na Roho Mtakatifu. Hebu tumwangalie yeye alifanyaje. Yesu Kristo alivyotimiza umri wa miaka 30 alikwenda kwa Yohana Mbatizaji kubatizwa. Yohana Mbatizaji, watu walikuwa wanakwenda kwao, ujumbe wake ulikuwa ni kutubu. Kwa hiyo kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji, Yesu alikwenda kama yeye ni mwana wa Mungu, ametubu, yani ni msafi, hana dhambi. Akaenda kwa Yohana Mbatizaji. Watu walikuwa wanaenda kwa Yohana Mbatizaji kutubu, tubuni, ziacheni dhambi zenu mkabatizwe kwa jina la Baba. Hilo ni kuacha dhambi. Kwa hiyo Yesu alivyofika pale kwa Yohana Mbatizaji alikuwa yuko free from sin, akabatizwa pale. Manake yeye alikuwa amezishika amri 10 za Mungu. Baada ya hapo, kwa sababu yeye ndio mwana, akaja nani? Roho Mtakatifu. Mungu, sauti ikaja ikashuhudia kwamba huyu ni mwanangu, msikilizeni. Baada ya hiyo sauti akashuka Roho akajazwa na pawa kama kwa wanafunzi wake siku ya Pentekoste. Baada ya hapo, maana akawa na mamlaka, akaenda kwa kupambana na mwenye mamlaka ya dunia siku 40 akiwa amefunga. Kwa hivyo mtu yoyote atakayeipata hii skill ya kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wanafunzi wake, manake amezishika amri 10, anamwamini Yesu kwamba ndio mwana, kisha amejazwa na Roho Mtakatifu. That is the meaning of mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa leo wewe mapepo lazima yakusumbue kwa sababu hujajazwa na Roho. Huyo Roho Mtakatifu ni nani? Unajazwaje na Roho Mtakatifu? Eti wananena kwa lugha, lugha ambazo hata hazijulikani. Mtu yoyote anayenena kwa lugha unayemuona, awe mchungaji au askofu, jua hilo ni pepo. Hizi kelele kelele zao hizi za shanda karabaraka paka na kwa pakata, hatujui hata wanasema nini. Yaani kila unayemuona, yani awe yoyote yoyote, awe askofu awe mwimbaji awe nani, ukisikia mtu ananena kwa lugha ujue ana pepo. Kaa mbali na watu wao, kaa mbali na hao wanaojifanya wana Roho Mtakatifu eti wananena kwa lugha. Biblia haijafundisha unenaji wa lugha ndio huu. Unenaji wa lugha ulio sahihi ni ule ambao ni lugha ambayo inayosikika kwa lugha za zilizopo hapa duniani. Walipojazwa na Roho Mtakatifu, muujiza ni kwamba kila mtu wa kabila aliyokuwepo pale, kasoma Matendo ya Mitume na sura ile ya pili, kila mtu aliyekuwepo aliwasikia kwa lugha yake.
Soma Korinto wa kwanza sura ile ya 14, karama za Roho, kwamba mtu anenaye atafsiri. Watu tujue anasema nini. Hawa tunajua wanachokisema. Ukimsikia huyo jamaa anavyonena kwa lugha, wanajua eti kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na wanakuangalia siku hizi kwamba eti umejazwa na Roho Mtakatifu, hujajazwa na Roho Mtakatifu. Wanaangalia unanena, wewe sio mwana wa Mungu. Mapepo yote hayo ndio wanayowaibia makanisani na watu mnaokwenda kuyafatafata hayo mapepo hayo ya hayo wanayonena. Mtapigwa hela, mtafirisiwa na mtaangamia na mashetani. Msikilizeni Bwana Nabii Eliya atawasaidia. Kwa hivyo Utatu Mtakatifu, watu wa Mungu, ni upagani. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, sio Mungu. Roho Mtakatifu sio Mungu, bali ni nguvu ambayo mwana wa Mungu ukishabatizwa ukaacha dhambi inakuijia ili uweze kupambana na nguvu za giza. Mungu awabariki sana. Amen.